Kinywa chako. Tajiri. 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 Sema mimi ni tajiri kwa jina la Yesu. Sema tena. Ndio, wewe ni tajiri. Kuzimu wanajua. Mashetani wanajua. Siri kubwa ambayo imejificha hapo, mavazi mengi yanatoka chini kule kuzimu. Hii siri leo nakupa. Zile nguo zikija hapa duniani mlangoni za mtumba, mnauziwa. Mnavaa. Ulikuwa na tabia nzuri, ghafla unaanza kubadilika. Mpaka mwenyewe unajiuliza, mbona mimi sikuwa hivi? Mimi nimekuwaje siku hizi? Yaani unafanya tukio mpaka wewe mwenyewe unajishangaa ulifanya tukio. Kwa sababu ya vazi ulilolivaa. Yule mwanamke alishika pindo la Bwana Yesu akapokea uponyaji. Eliya alimtupia Elisha vazi. Roho ya Eliya ikaenda kwa Elisha mara mbili. Yule kahaba wa Marekani akikurushia vazi, roho yake inakuja kwako mara ngapi? Halo. Tuache zile story kwamba kusema eti mtumba ni mgumu. Kiufupi mtumba ipigia deki. Sawa? Pamba unalima wewe. Pamba unalima? Unauzia wazungu, wanatengeneza nguo wanavaa wanakuletea wewe usaka. Wewe ndio kuvaa usaka wewe. Wewe ndio kuvaa usaka. Wewe ndio kuvaa masempere sempere wewe. Wengine hapa ni wazuri, sio kwa sababu tu umejiweka uvae zile nguo. Vaa nguo, hadi wewe bana vaa. Utavaa unafikiria lini? Unasubiri mpaka siku ya jeneza ndio uvalishe suti? Vaa sasa hivi. Kile unachokula na unachovaa ndio cha kwako. Ukiwaacha huko wengine wanachukua. Alafu unaenda makaburini pale, mvua inanyesha na kunyeshea humo. Majani yanaota hapo. Na walivyo na haraka. Na ule kule ni wa kwake. Unasikia tu. Kwa nguo na huo. Kila mmoja. Toeni nyumbani. Unasikia mwenyekiti anatangaza. Jamani msiondoke, wafiwa wametangaza kuna chochote huko nyumbani. Wanakuacha hapo. Wakifika nyumbani kama ni mwanamume anamsumbua mke wako. Ndugu yetu ameacha nini na nini? Mwanamke naye anataiana. Ameacha kama kasuti na tuela utu hapo. Sawa. Tukulisi au utaenda kuolewa huko? Halo. Halo. Unachokula, unachovaa. Mimi ninakwambia mtu wa Mungu Eliya wa madhabahu ya utakaso. Ninakwambia tena, kile unachokula na unachovaa ndio cha kwako. Mimi ninakwambia tena, kile unachokula, unachovaa ndio cha kwako.
Amina.
Vingine vyote utaviacha. Vingine vyote utaviacha.
Amen.
Duniani sisi tunapita.
Amina.
Tangu mwanzo tumetoka juu mbinguni. Asili yetu ni ya mbinguni. Tupo hapa duniani kwa kazi maalum. Tumekuja kwa kusudi maalum. Ndio maana tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Acha kujisahau. Acha kujisahau. Acha kujisahau. Mwambie mwenzako andika somo letu utakaso. Mwambie andika utakaso. Biblia inasema kwamba iweni safi. Sawa? Somo letu utakaso. Utakaso una mapana. Utakaso ni neno kubwa. Utakaso ni nini? Kumbuka hii ni madhabahu ya utakaso. Kiufupi, Yesu Kristo ndiye utakaso mwenyewe. Yesu Kristo alitoa damu yake, aliyatoa maisha yake, akakubali kufa kifo cha aibu ili mimi na wewe tutakaswe kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye mamlaka. Akatununua, akatuweka salama, akatutakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Hata alipochomwa mkuki, ilitoka damu na maji. Maji ilimaanisha utakaso, damu ilimaanisha ukombozi. Haleluya mwana wa Mungu. Haleluya mwana wa mbinguni. Uko hapa duniani sio kwa bahati mbaya.
Lakini sasa swala linakuja ni moja. Wewe ni mbegu ipi? Wewe ni mbegu ya Mungu au ni mbegu ya kuzimu? Wewe ni mbegu ya mbinguni au ni mbegu ya kuzimu? Halo. Halo. Wewe ni mbegu ya wapi? Geukia jirani yako, umwangalie usoni, usimwambie neno lolote. Usimwambie chochote. Yeye anajijua kwamba yeye ni mbegu ya wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka neno moja. Lazima ukubali siku ya leo kugeuka. Lazima ukubali siku ya leo kutubu. Lazima ukubali siku ya leo kutakasika. Lazima ukubali siku ya leo kuacha. Lazima ukubali siku ya leo kurudi kwa Muumba wako. Kwa sababu duniani hapa huwezi ukamiliki chochote bila kutakaswa. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu 100%, lakini kabla ya kuanza kazi alikwenda kwa Yohana Mbatizaji akabatizwa, akaenda kuanza kazi. Na wewe ili uanze kazi, ili ufike unapostahili kufika, ndio maana leo Mungu kakuleta kwenye madhabahu ya utakaso, ili ukitoka hapa njia yako iwe imetakaswa, maono yako yawe yametakaswa, familia yako imetakaswa, ufike unapostahili kufika. Watu wote tuseme amina. Chapie Bwana Yesu makofi. Wewe ni mbegu ya wapi? Je, wewe ni mbegu ya kuzimu? Je, wewe ni mbegu ya mbinguni? Lazima ufanye tathmini ya maono yako, ya maisha yako.